Habarini ndugu zangu popote pale mlipo, natumaini mko na afya tele. Katika video hii nitakuwa nanyi katika mfumo wa kuchakata matokeo kwa ajili ya kidato cha kwanza hadi kidato cha nne, yani SAPS O Level. SAPS O Level ni mfumo ambao ni mwepesi kabisa, ni mrahisi na ni bora ambao mwalimu anaweza kutumia kwa ajili ya kuchakata matokeo ya kitaaluma ya wanafunzi wake. Akafanya tathmini mbalimbali ambazo zinaweza zikamsaidia yeye katika kuboresha taaluma katika hiyo shule yake. Mfumo huu kama nilivyotangulia kusema ni mwepesi sana. Mtumiaji si lazima awe na utaalamu mkubwa sana wa kutumia Excel. Ni rahisi kuutumia kwani sehemu ambazo mtumiaji au mwalimu, ima awe ni mwalimu wa taaluma au mwalimu mwingine yoyote yule, atakuwa anafanyia kazi sehemu chache katika mfumo huu, maana maeneo mengine yote yanafanya kazi automatically. Kwa mfano nitawaonyesha japo kwa uchache sehemu ambazo pengine yeye anaweza akazifanyia kazi. Mfumo huu una sehemu kama ambavyo unaona inajionyesha hapa katika homepage. Ina linki nne, ina linki ya registration or editing, ina linki hii ambayo imeandikwa processing results, lakini kuna linki hii ambayo imeandikwa printing results, pamoja na hii linki ambayo imeandikwa send report SMS to parents by DRPU bulk SMS. Mwalimu ambaye atakuwa anajaza anautumia mfumo huu, yeye atashughulika na link mbili hapa kwa kuzifanyia kazi. Sehemu ya kwanza ambayo ataifanyia kazi ni hii sehemu iliyoandikwa registration. Nikiingia hapa, nikiclick, nitakutana na sura hii kama ambavyo inaonekana hapa. Ni sehemu ambayo kuna masomo yamejipanga hapa, masomo 9, ambayo masomo 9 haya ni yale ya lazima. Mara nyingi katika shule nyingi kunakuwa na masomo haya, masomo 9. Na haya masomo 9 ya mwanzo haya kama ambavyo inaonekana hapa, the first 9 subjects are fixed for combination analysis. Kwa maana mfumo huu unaweza kufanya analysis ya combination, kutambua kama kuna mwanafunzi fulani amebalance combination au hajabalance combination. Sasa kwa sababu hiyo basi masomo haya hayataki kubadilishwa huu mpangilio. Lakini kuna sehemu ya masomo ya ziada hapa ambayo ni sehemu ya masomo matatu. Unaweza ukaongeza masomo ya ziada ambayo yanafundishwa katika shule yako. Lakini sehemu hii pia ni sehemu ambayo inatumika kujaza taarifa za mwanafunzi. Kwa mfano, kujaza majina ya wanafunzi hapa kama ambavyo inaonyesha first name, middle name na surname. Lakini inajazwa kwa mfano mkondo wa mwanafunzi kama ambavyo unaona hapa. Lakini sehemu ambayo inaweza kujazwa jinsia ya mwanafunzi. Kwa ujumla wake sehemu hii inatumika kujaza taarifa ya wanafunzi. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kutumia huduma ya kutuma SMS za matokeo ya wanafunzi, maana mfumo huu unaweza ukakusaidia wewe kutuma SMS kwa wazazi kwa ajili ya kuwafahamisha maendeleo ya watoto wao katika taaluma. Sasa hao ambao wanahitaji kufanya hilo zoezi, basi kuna sehemu ya kuandika namba za simu za wazazi. Lakini pia si lazima kwa wale tu ambao wanataka watume SMS kwa wazazi, lakini hata pia mnavyojaza namba za simu hapa inaweza kumrahisishia hata mwalimu wa darasa kufahamu mawasiliano ya wanafunzi. Inaweza kuwa rahisi kufanya mawasiliano kwa mzazi. Kwa hiyo itakuwa inamsaidia sana mwalimu wa darasa. Lakini pia sehemu hii ndio inayotumika kujaza alama kama ambavyo inaonekana hapa, na mfumo unaruhusu kuingiza sehemu tatu kama hapa inavyoonyesha MTT, kwa maana Inter Average Monthly Test Results. Hapo utaingiza matokeo ya mwezi kama yalifanyika. Lakini kuna hii sehemu ambayo imeandikwa MDT, sehemu imeandikwa MDT, hii sehemu Intermediate Term Test Results, hapo utaingiza matokeo ya midterm ambayo kama yalifanyika basi utaingiza hapa. Kisha kuna sehemu imeandikwa term, sehemu hii inajazwa matokeo ya ya muhula kama vile terminal ama annual, inaweza ikawa inaingizwa hapa. Hivyo mwanafunzi anaweza akapata ripoti yake ikiwa ina maendeleo, kwa maana maendeleo yatakusanya MTT pamoja na MDT, lakini na yale majaribio, kwa maana ile sehemu ya muhula itakuwepo hapo. Hivyo kwa maana kujaza taarifa hizi hakuhitaji uwezo mkubwa sana wa kutumia Excel. Kuingiza majina hapa ni rahisi kwa sababu unaweza ukaingiza manually, lakini unaweza ukaingiza kwa ikiwa kuna majina tayari unayo katika ambayo yapo katika Excel, unaweza ukayakopi kisha ukayapestia hapa katika huu mfumo. Na hata hivyo pia unaweza ukaingiza hizi alama manually, au unaweza ukaingiza kwa copy na kupaste. Labda kama unataka unatoka katika mfumo katika step fulani, unaweza ukaingiza katika mfumo huu kwa option ya copy and paste. Zoezi hili ni zoezi rahisi sana ambalo linaweza likafanyika hata kama una wanafunzi wengi, unaweza ukalifanya. Na kimsingi ukiwa umemaliza kuingiza majina hapa, kuna sehemu unaweza ukaprint ISL. Unaweza ukasema ukienda katika sehemu iliyoandika una print ISL, unaweza kuwa na print ISL hii ambayo itakuwa inatumika kusaini wanafunzi darasani, lakini itatumika pia kama score sheet. Mwalimu wa somo anaweza akajaza alama hapa ili iwasilishwe kwa yule mwalimu ambaye atakuwa ana compile zile alama katika mfumo mkuu wa SAPS kwa ajili ya kuprocess matokeo. Naam, hiyo ni sehemu ambayo atakuwa anaitumia kwa ajili ya kuingiza data. Lakini baada ya kuingiza hizo alama za mwanafunzi, ameshakamaliza zoezi, anafanya zoezi la kuprocess result. Anachakata sasa matokeo. Hapa pia ukiingia unakutana na link tatu, ambayo link ya kwanza ni grading and value. Anakutana na link ya pili ambayo ni complete report, alafu na link ya tatu ambayo ni result analysis. Naam, hii sehemu ya grading and value ukiingia hapa utakutana na hiki kitu hapa. Hapa kuna grade values. Hii inakupatia nafasi uwe na option zile grade range kwamba A unakusudia iwe ngapi hadi ngapi, maana huwa wakati mwingine inatofautiana kati ya shule na shule kwa ajili ya kupromoti taaluma. Basi ukiwa kwa mfano wengine wana prefer kwa mfano A ianze 81 mpaka 100, vyovyote utakavyotaka, basi mfumo unakuruhusu ufanye hizo changes hapa. Na kuandika hayo maoni kwamba A basi iwe na maoni gani, kwa mfano A vizuri sana, B vizuri na mfano hayo. Hii sehemu ndio unaweza kuitumia kwa ajili ya hiyo kazi. Lakini hapa kuna division classes, hapa itakupa range za division, kwa maana division 1 inaanza point ngapi mpaka point ngapi hizo, au 2 au 3 au 4 au failure kama ambavyo inaonekana hapa. Na ni muhimu sana yule mtumiaji wa mfumo huu, yule ambaye anafanya hiyo processing kabla hajaprinti matokeo, basi ahakikishe ameangalia usahihi wa taarifa zilizokuwepo katika sehemu hii, katika grade and value, ima katika hii sehemu ya division au katika sehemu hii ya grades. Naam, lakini nikirudi back nakutana na template, nakutana na link nyingine ambayo yeye pia anaweza kaifanya kazi, imewekwa hii complete report. Sehemu hii ya complete report hasa unaifanyia kazi kwa ajili ya taarifa zile ambazo zinapatikana katika report. Lakini pia sehemu hii ni sehemu ambayo inatumika kubadilisha vichwa vya habari vya mikeka tofauti tofauti inayopatikana. Kama unavyofahamu kwamba mfumo huu una uwezo wa kutoa hard copy ya matokeo katika namna tofauti tofauti ambazo zinasaidia katika tathmini ya matokeo. Basi vichwa vya habari vyote vinabadilishwa hapa kama hivi ambavyo inaonekana hapa ni titles. Kwa mfano hapa enter the title of your general result. Basi itakuwepo kwa mfano form 1 terminal examination results 2021. Au hapa enter the title of your report, katika mabano imeandikwa Kiswahili, kwa maana sehemu hii utaandika kwa Kiswahili kwa sababu ndio inajitokeza katika ripoti ya mwanafunzi inaenda kwa mzazi. Kwa mfano hapa imeandikwa ripoti ya maendeleo ya kitaaluma kidato cha kwanza muhula wa kwanza 2021. Mfano kama hayo. Lakini sehemu hii pia itakuwa inatumika kuandika anwani ya shule kama ambavyo imeandikwa hapa address. Kwa mfano utaandikwa sanduku la posta Mfano hapo sanduku la posta Masasi. Sanduku la posta Masasi, Mtwara. Lakini unaweza kaandika email kama ipo, namba ya simu. Kwa mfano kama namba ya simu ya mkuu wa shule au ya mtaaluma inaweza ikaandikwa hapo, na hayo pia inajitokeza katika ripoti ya mwanafunzi. Sehemu hii pia itatumika kuandika tarehe ya kufunga na kufungua, date of closing school. Itaweza ikaandikwa kwamba shule imefungua tarehe hii, na hapa kuna date of opening school, hiyo tarehe ya kufungua shule inaweza itajazwa hapa. Lakini pia unaweza ukaweka maoni, ukajaza maoni ambayo unahitaji mzazi yamfikie hayo maoni, basi unaweza ukaweka. Ikiwa maoni hayapo, basi unaweza ukafuta, vyovyote utakavyotaka. Na pia hapa huku kuna letter counter. Letter counter hii kazi yake huwa inakuambia kwamba utapokuwa unaandika maoni yako, basi zile herufi zisizidi zile ambazo zimewekwa hapa kama maximum. Kwa mfano, sehemu hii ya maoni kuna sehemu 4 za kuweka maoni. Ikiwa umeona sehemu ya kwanza maneno yamekuwa, yani sentence imekuwa ni ndefu kiasi kwamba zimevuka herufi zilizotajwa. Kwa mfano hapa sentence ya kwanza isivuke herufi 66, inakukauntia hapa. Ukiandika tu ina count. Na ukiona kwamba imevuka 66, basi hebu zigawanye hizo sentensi katika makundi, au maelezo yagawanye katika mpangilio wa kisentensi, labda sentensi 2 au sentensi 3 au maagizo mawili au maagizo matatu au agizo moja. Hivyo kutokana na yale ambayo unakusudia mzazi afahamu. Lakini sehemu hii pia inatumika kuandika maoni ya mwalimu wa darasa. Kwanza kutakuwa na sehemu ya kuandika jina la mwalimu wa darasa, lakini maoni ya mwalimu wa darasa kama ambavyo inaonyesha hapa. Na maoni haya ya mwalimu wa darasa yanatokana na ufaulu wa mwanafunzi, hasa kwa wale waliopata A, basi kuna maoni na mwalimu wa darasa kuna namna anavyoambia, na yule aliyopata wastani B kadhalika, na yule aliyopata wastani C vile vile kuna namna inavyomwambia. Na kisha kuna maoni ya wale waliopata chini ya C na namna mwalimu wa darasa anamwambia. Kiujumla yake maoni ya mwalimu wa darasa yanategemea ufaulu wa mwanafunzi kwa in terms of average. Lakini sehemu hii pia ni sehemu ambayo inaandikwa jina la mkuu wa shule, lakini pamoja na maoni ya mkuu wa shule. Na maoni ya mkuu wa shule hapa pia yanategemea ufaulu wa mwanafunzi. Lakini pia ufaulu huu wa mwanafunzi ni tofauti kidogo na yale maoni ambayo yanatolewa na mwalimu wa darasa, ambao pia yanategemea ufaulu wa mwanafunzi. Lakini ufaulu huu wa mwanafunzi ni upi? Mfumo umeweka namna ya kufanya upimaji. Yaani kwa mfano tutakuja kuangalia kule tutakapoenda kwenye result analysis, nitazungumzia hii sehemu ya maoni ya mwalimu mkuu au mkuu wa shule. Lakini kiujumla yake yule ambaye itaonekana amefikia vigezo vya ufaulu vilivyotakiwa, basi ataonekana yupo kwa ataambiwa kwamba pengine hongera na ongeza juhudi, au maneno mengine ambayo yataonekana yanafaa kwa yule ambaye atakuwa yupo juu ya ufaulu, na yule ambaye atakuwa yupo chini ya ufaulu kuna namna ambavyo kwa shule anaweza akamwambia, kwa mfano hapa unatakiwa uongeze juhudi zaidi katika masomo yako, au maneno mengine ambayo yataonekana yanafaa zaidi. Lakini pia mfumo unaonyesha sehemu inakuwezesha wewe kuandika majina ya walimu wa darasa. Kwa mfano darasa lina mikondo miwili kama hivi, labda mkondo A mwalimu wa darasa ni nani, mkondo B mwalimu wa darasa ni nani, kama ambavyo inaonekana hapa. Kwa hata kama ukiwa na mikondo 14, mfumo unakupa nafasi ya kujaza mikondo 14 kama ambavyo inaonekana. Na hii itatokea katika ripoti. Ikiwa mwanafunzi huyo ni mkondo B, basi jina la mwalimu wa darasa litakuwa la yule ambayo limejazwa hapa ni mkondo B. Na kama huyo mwanafunzi itakuwa ni mkondo A, basi jina la mwalimu wa darasa litakuwa lile ambalo limekuwa assigned pale. Na lakini si hivyo tu, mfumo unamwezesha mtumiaji kujaza kama mwalimu wa darasa, labda mwalimu wa darasa kujaza tabia na taarifa zingine za kinidhamu za mwanafunzi. Kwa mfano kuna sehemu imeandikwa tabia ya mwanafunzi. Ukiingia hapo Itakuleta sehemu ambayo unaweza ukajaza taarifa za kinidhamu za mwanafunzi. Utaandika hapa daraja la tabia lake, kama ni A, kama ni B, kama ni C. Lakini hapa kuna taarifa ya ziada ya mwalimu wa darasa katika tabia ya mwanafunzi kama itakuwepo. Maana inawezekana kuna haja mzazi ajue tabia ya mwanawe, kuna wakati hakuna haja mzazi kujua tabia fulani au kitu fulani. Basi ikiwa kuna haja basi atajaziwa. Kwa mfano let's say mwanafunzi huyu ana daraja C, lakini kuna taarifa ya ziada ambayo mzazi anatakiwa aambiwe. Sema lakini pia ana tabia ya utoro wa mara kwa mara na kugomea viongozi wake na walimu pia. Hii ni taarifa ambayo utakuta inamfikia mzazi, kisha mzazi anafahamu nini anacho mwanae. Na baada hapo nikirudi back, nitakuja hii sehemu ambayo ndio unaandika ripoti ya mwanafunzi. Nikirudi tena back, kumbuka hapa tupo katika processing result. Tumeangalia hii grading and value, tumeangalia complete report, lakini sasa tukaangalie kwa uchache kuhusiana na hii result analysis. Hapa ukiingia unakutana na sehemu ambayo unaweza ukafanya upimaji. Mfumo umeweka namna tatu. Mfumo huu wa O Level umeweka namna tatu za upimaji. Namna ya kwanza ya upimaji, unaweza ukafanya upimaji wa ufaulu wa wanafunzi kwa kutumia wastani. Lakini namna ya pili ya upimaji ambayo mfumo umewekwa ni upimaji wa kutumia wa ufaulu kwa kutumia grade, yani grade performance. Lakini namna ya tatu ya upimaji imewekwa ufaulu kwa kutumia division. Hivyo mtumiaji au yule anaye process matokeo ana chaguo atumie upimaji wa namna gani. Na ndio upimaji huu ndio ule ambao utamconsider mtu yupo juu ya ufaulu au yupo chini ya ufaulu. Na ndio ile sehemu ambayo mkuu wa shule atakuwa anampa maoni yule aliyokuwa juu ya ufaulu kadha na yule aliyokuwa yupo chini ya ufaulu kadha. Hiyo ni kwa kutumia huu upimaji. Kwa mfano, nichukue mfano kwamba mimi nataka nifanye upimaji, nataka niwajue wanafunzi waliokuwa na wastani kuanzia 45. Basi hapa nitaandika hapa yes, kwa maana hapa kuna upimaji au uteuzi wa namna ya kwanza, unateua au unapima ufaulu kwa kutumia wastani. Mimi nitasema yes, nitakubali. Nikishaandika yes, itanihitaji tena niandike, je, ufaulu wa wastani, yani huo wastani wa ufaulu ni upi? Hapa inavyonionyesha wastani wa ufaulu ni upi, mimi nitaandika 45, au naweza nikachagua katika drop down list. Maana hapa kuna drop down list inaanzia alama 1 mpaka 100. Mimi nataka 45. Yeah. Nikishaandika 45, automatically wale wanafunzi wote waliokuwa juu ya ufaulu basi wataambiwa wamefaulu, au yale maneno yaliyotumika kueleza tabia ya mwanafunzi, yaliyotumika kumweleza mwanafunzi yule ambaye yuko juu ya ufaulu na mkuu wa shule, kama vile ambavyo tumeona kule katika complete report. Lakini si hivyo tu, majina ya hao waliokuwa juu ya ufaulu watakuwa katika orodha moja, tutakuja kuiangalia, itakuwa inaitwa best performed students. Wanafunzi ambao wapo chini ya wastani huu uliowekwa hapa watakuwa wapo katika orodha ya poor performed students, kama ambavyo tutaona katika matokeo kule ambao unaweza ukatoa kama hard copy. Na namna zingine za upimaji, leo si darasa lake kuliangalia, kuangalia namna ya upimaji. Kisha hapo itakuwa nimemaliza zoezi la processing result. Ukimaliza zoezi la processing result, na sorry kidogo nirudi pale katika result analysis, kuna kitu nikieleze. Mfumo pia unaruhusu au unakupa chaguo moja. Kuna hii imeandikwa mathematics link AGGT penalty. Sehemu hii ina kazi gani? Sehemu hii inatumika kukupa option mwalimu au kuwapa option walimu kwa ajili ya kupromote somo la hesabu. Basi unaweza ukaweka penalty ya hesabu kwa wale ambao wamefeli mathematics, ikawapiga penalty. Hii sehemu unaweza ukaiweka ukakubali yes, kwa maana itazingatia hiyo penalty. Yule mwanafunzi ambaye alistahili kupata labda 1 lakini akafeli hesabu, basi itampeleka 3, au alistahili kupata 2 lakini kwa sababu hesabu amefeli, basi inampeleka 3. Lakini kama hautaki kufanya consideration, unasema ni no. Hii nimempa ni option kwa sababu wakati mwingine mifumo Huwa mifumo ya kiserikali huwa inabadilika badilika. Kuna miaka huwa unaweza kunajitokeza wanafanya hiyo penalty kwa ajili ya kupromote somo la hesabu. Kuna miaka inabadilika, wanatoa hiyo wanaondosha hiyo sehemu ya kupiga penalty kwa ajili ya kufeli somo la hesabu. Hivyo ikiwa kama shule shule inaweza ikaamua ifanye jambo gani. Naam. Kisha sasa kisha nikirudi home kwamba umeshamaliza kufanya processing, sasa kilichobakia ni kuprinti matokeo. Basi unaingia hapa katika printing results. Hapa hakuna kitu kingine kinachofanya zaidi ya kuprinti matokeo. Na mfumo unatoa vitu 13. Unafanya mambo 13 kwa wakati mmoja. Yaani ukifanya hilo zoezi utapata general result showing grades only. Utapata mkeka wa matokeo unaonyesha grade tu. General result showing marks only. Utapata mkeka wa matokeo unaonyesha marks tu. General result showing both marks and grades. Hapo utapata mkeka wa matokeo unaoonyesha marks pamoja na grade zake. Lakini kuna hii inaitwa sorted list. Huu ni mkeka wa matokeo ambao unaonyesha marks pamoja na grade, lakini mkeka huu umemweka wa kwanza juu, anafuata wa pili, anafuata wa tatu, mpaka wa mwisho atajitokeza chini. Sorted list tutakuja kuangalia punde. Lakini pia kuna combination analysis. Mkeka huu unaonyesha kila mwanafunzi na combination ambazo amebalance au hajabalance. Inafanya combination analysis kuonyesha wanafunzi gani wamebalance combination na wanafunzi gani hawajabalance combination. Na huu mfumo, na jambo hili lipo kwa mfumo huu wa O level peke yake. Lakini kuna orodha hii ya best performed students, kwa maana wanafunzi waliofanya vizuri kama tulivyoeleza kule katika result analysis. Kwa maana ukifanya upimaji basi wale waliokuwa juu ya ufaulu watajitokeza hapa katika best performed students. Na poor performed student ni wale wanafunzi ambao baada ya kufanya upimaji ikaonekana wapo chini ya ufaulu, watatokeza katika mkeka huu wa poor performed students. Hapa kuna result summary. Result summary inaonyesha dondoo ya ufaulu wa kila somo na GPA yake na nafasi yake, inaonyesha hapa. Lakini kuna best 10 students na last 10 students. Hapa ni wanafunzi 10 bora na wanafunzi 10 wa mwisho katika matokeo ya kiujumla. Na hapa kuna subjects best 10 students. Hapa ni wanafunzi 10 bora katika kila somo. Hapa ni subject last 10 students. Hapa inatoa orodha ya wanafunzi 10 bora kwa wanafunzi 10 wa mwisho walio katika kila somo. Na hapa inatoa students report, individual student report, report ya mwanafunzi mmoja mmoja ambayo inaweza kaenda kwa mzazi. Na hapa kuna ISL kama ambavyo tuliona pale mwanzoni, unaweza ukaiprint, na matumizi ya ISL kama vile ambavyo nilieleza kwa uchache yanaweza kutumika kama sehemu ya kusaini mwanafunzi ili kupata ushahidi mwanafunzi kama amefanya au hajafanya mtihani. Lakini pia inaweza ikatumika kama score sheet, lakini pia inaweza ikatumika kwa mwalimu wa darasa kwa ajili ya kumbukumbu za contacts za wazazi. Naam, tukienda kuangalia kwa haraka haraka hiyo mikeka, maana marks zilishaingizwa huku katika hapa zaidi marks zimeshaingizwa, tukaangalie hiyo mikeka. Printing results. Nikiangalia hii ya kwanza ambayo inasema general results showing grades only, nikiingia hapo nakutana na mkeka huu ambao mkeka huu unaonyesha class average, inaonyesha grade na GPA kama ambavyo inaonyesha hapa. Lakini hapa imeweka summary za imecount division 1, division 2, division 3, division 4 na wale waliopata 0, lakini inaonyesha ni incomplete, yani wale wanafunzi ambao hawajakamilisha masomo 7 watakuwa ni katika kundi la incomplete. Lakini kuna absentees, wale wanafunzi ambao wamesajiliwa lakini hawakufanya mtihani hata mmoja wataonekana hapa, na wanafunzi wote kwa ujumla ambao walisajiliwa wataonekana hapa toto. Lakini pia itatoa takwimu za best students na poor students kama ambavyo kule tumeona kutakuwa na zile shiti zake. Baada ya upimaji uliofanyika kule, bado hapa itaonyesha waliofaulu wavulana ni yaani waliokuwa juu ya ufaulu wavulana ni wangapi na wasichana ni wangapi. Lakini pia itaonyesha wale waliokuwa chini ya wastani au chini ya huo ufaulu, wasichana ni wangapi, wavulana ni wangapi na wasichana ni wangapi, na toto itaonyesha pale. Lakini si hivyo tu, huku kila mwanafunzi itaonekana ile index namba yake ambayo ni full. Kwa mfano hapa ni S 0119 0199/0001.
Na hii inatokea kwa sababu kuna sehemu ya kuandika center number, na mwanafunzi anaanza kuizoea namba yake na namba ya kituo tangu awali. Hivyo basi mwanafunzi katika matokeo mwanafunzi ataona average yake, ataona pointi zake alizopata na division yake na position itaonekana hapa vizuri kabisa. Naam, lakini pia tukirudi back tunakuta na ule mkeka ambao unaonyesha max peke yake, max 2 zile alama zake kama ambavyo inaonekana hapa kwa takwimu zile zile. Lakini mkeka huu umeongeza vitu. Nini imeongeza? Imeonyesha kila somo, je, largest score ni ngapi na lowest score ni ngapi na range ni ngapi. Si hivyo tu, na GPA ya somo ni ngapi. Si hivyo tu, nafasi ya somo ukilinganisha na vile ambavyo ukilinganisha na performance ya masomo mengine. Kwa hiyo itaonyesha nafasi katika somo. Hiyo huo ni mkeka ambao unaonyesha marks peke yake. Nikirudi back nakutana na mkeka ambao unaonyesha marks pamoja na grade kama ambavyo unaonyesha hapa, ikiwa na data zile zile ambazo zinapatikana katika maeneo mengine, lakini mkeka huu unaongeza kwamba mwanafunzi anaona marks yake pamoja na grade yake pale, ikiwa na vitu vile vile average, points, division na position yake. Nikirudi back tena niangalie na huu mkeka ambao unaonyesha grade na marks, lakini ni sorted kama inavyoonyesha hapa. Wa kwanza kabisa anajitokeza pale juu. Yule atake kwa mbabe basi anaonekana pale juu, kisha atafuata wa pili, atafuata wa tatu, mpaka wa mwisho atajitokeza pale chini. Yani kwa mfano hapa wanafunzi ni 45, lakini kuna absentee moja. Kwa wanafunzi waliofanya mtihani, waliokuwa attended katika mtihani ni wanafunzi 44. Kwa mwanafunzi wa 44 ndio huyu ambaye anajitokeza hapa mwisho kabisa. Kwa mkeka huu unampa unawapanga wanafunzi kutokana na performance zao. Na kwa nini hiwe hivi? Hii yote kumpa option yule mwalimu kuprint anachokitaka. Na hii ndio analysis. Kwa tunapozungumzia analysis ya mtihani, hii ndio analysis ya mtihani. Maana wakati mwingine kufanya hivi vitu manually yawezekana ikawa ni ngumu kufanya kwa wakati. Lakini kitu kingine ambacho ni katika analysis, kuangalia combination analysis. Mfumo unakurahisishia sana kupata combination hii, kujua mwanafunzi gani amebalance combination, mwanafunzi gani haja balance combination, combination analysis. Nikiingia hapo nitakuta kitu kama hiki. Mwanafunzi kama huyu hapa kuna combination hapa HKL, CBG, HGE, HGL. Kwa mwanafunzi huyu huku mwishoni kuna chance, alafu hapa pana number of balance combination. Ukija hapa katika chance, mwanafunzi huyu ipo ni cross. Kwa nini? Inaonyesha mwanafunzi huyu haja balance combination hata moja, na ndio maana number of balanced combination imekuja ni 0. Lakini ukija mwanafunzi kama huyu wa tatu, imeone hapa chance imekuja tick, inaonyesha kwamba kuna combination and balance, lakini inasema number of balance combination 9, yani wewe unbalance combination 9. Vivyo hivyo kuna mtu mwingine ambalance hapo combination 3, mwingine combination 1. Hii pia inawapa courage wanafunzi ikiwa watakuwa wanaiona. Lakini hata kwa walimu pia wanaweza wakaona sehemu gani tupo vizuri au sehemu gani inahitaji marekebisho. Lakini sio hivyo tu, kwenye hii combination analysis huku chini kabisa kuna combination analysis summary. Hapa inakuonyesha wanafunzi wangapi wa balance combination kwa wavulana na wasichana. Lakini sio hivyo tu, ile asilimia ya kubalance combination inakupa pia balance combination in percentage imekuja hapa inakuletea, na asilimia ya kuto balance combination inakuletea hapa. Lakini sio hivyo tu, inakuambia most balanced combination, yani combination iliyokuwa balanced zaidi inakupiga tiki. Kwa mfano, kwa matokeo haya yaliyojazwa inaonyesha CBG imekuwa balanced na PCB imekuwa ni balanced ukilinganisha na combination zingine. Lakini inakwambia most unbalanced combination, combination ambayo watu wengi, wanafunzi wengi wamekosa kubalance, inakwambia ni HKL, HGK, HGL, HGE, EGM. Sasa hapo una walimu kama walimu Mnaweza mkawa na maswali ya kuuliza kwa nini combination hizi zimekosa kubalansiwa na wanafunzi wengi. Hizo ndo analysis tunazozungumzia. Mfumo unakurahisishia sana kufanya hizo analysis, kitu ambacho ukikifanya manually inawezekana ukachukua miezi kwa ajili ya matokeo fulani tu ya mtihani fulani tu. Na nikirudi back tena, nikienda katika hiyo orodha ambayo ni best performed students na poor performed students, nikianza na best, wanafunzi waliofanya vizuri kwa kigezo cha upimaji kilichotumika huwa wanajitokeza hapa. Na hii orodha japo inaonekana hapa wanafunzi wametawanyika tawanyika. Hapa nizungumze ndugu zangu, hizi ni order number, ni namba za mtihani za mwanafunzi. Kwa ukiona mwanafunzi amejitokeza hapa, maana mwanafunzi huyo ndio amequalify kwa kile kigezo kilichotumika kule. Na ukiona mwanafunzi hayupo hapo, basi ujue yeye yupo katika kundi la, yupo katika shiti nyingine, kwa maana hajakidhi kigezo cha kuwepo katika shiti hii. Una uwezo wa kuzikusanya hizi leo, soma mada yake, kuzikusanya zikawa pamoja kabla ya kuprint, na usiprinti hii sheet kabla haujafanya zoezi la kuzikusanya. Japo hapa kuna maelekezo machache ya namna ya kuzikusanya. Hapa kukusanya, namna ya kukusanya list hii kama hapa zimeachana achana, lakini ukija hapa kati ukifuata maelekezo haya utapata namna ya kuzikusanya hii list. Na kutakuwa na video maalum kwa ajili ya kuelekeza swala hilo. Kwa hapa kuna wanafunzi 21 ambao kwa matokeo tuliyoweka na kwa upimaji tuliofanya wanafunzi 21 wamequalify and best performed students, na wale wanafunzi wengine watakuwa wapo katika poor performed students. Nikirudi back pale nakutana na wanafunzi hawa ambao ni 24 kama ambavyo inaonekana hivi. Na nikirudi back tena nikija na hii summary, result summary, nikija hapo result summary hii inanipa dondoo ya ufaulu wa kila somo, number of A's, B's, C's, D's, F's inanipa, lakini inanipa na idadi ya jumla wanafunzi wangapi wamefanya hilo somo, lakini GPA ya somo, lakini nafasi ya somo katika ukilinganisha na performance za masomo mengine. Hii inakupatia pale, lakini inatoa hii average ya kila somo, average ya kila somo. Hapa ni GPA ya kila somo, lakini average ya kila somo in terms of graph imetoa hapa. Utakuta somo gani limepanda, somo gani limeshuka kama ambavyo inaonyesha hii graph. Lakini pia inakupa hata GPA ya kila somo kama ambavyo inaonyesha katika mikeka mingine, lakini inatoa summary ya ufaulu katika division kwa idadi, lakini kwa percent. Ya, division 1 ni asilimia ngapi kwa wasichana na wavulana, lakini total division 1, total division 2, total division 3, 4, 0 na kuendelea, na wale absentees, incomplete, inatoa vitu kama hivyo. Lakini nikirudi back, vitu vingine ambavyo unaweza ka print kupata hard copy ni best performed student, ni best student, best 10 student na last 10 student kama inaonekana hapa, wanafunzi 10 wale wababe, lakini wanafunzi 10 wale wa mwisho inatoa hapa kama inavyoonekana hapa. Lakini nikirudi back tena kuonyesha wanafunzi 10 bora katika kila somo, best 10 students, nikija hapo utakuta kila somo kuna wanafunzi 10 wale bora, ina sote hapo, kitu ambacho pia ukifanya manually utapata shida sana kupata katika namna ya uhalisia wake au kwa haraka zaidi. Naam, kama ambavyo unaona hapo. Kisha nikirudi back tena ili niende nikaangalia subjects last 10 students, wanafunzi 10 wa mwisho kwa kila somo. Nikiingia hapo nakutana na hii orodha kama ile ya best 10, basi kuna orodha pia ya last 10 students kama ambavyo inaonekana hapa. Naam, nikirudi back nakutana na ripoti ya mwanafunzi. Hii ripoti ya mwanafunzi, ripoti ya mwanafunzi ina vitu vingi mno ambavyo tunasema hapa ni taarifa ya mwanafunzi imechambuliwa. Imechambuliwa, yaani ni ripoti ambayo inachambua kiukweli ukweli taarifa ya mwanafunzi. Kwanza inaonyesha pale anwani za shule kama namba za simu na email kama itakuwepo, kuna anwani pale na siku ambayo hiyo ripoti imechakatwa au imeprintiwa. Lakini jina la mwanafunzi, kwa mfano hapa kwa mzazi wa jina la mwanafunzi, lakini itataja na mkondo wake. Na si hivyo tu, itataja alama Za maendeleo ile CA ambayo kama tulivyoangalia kule kutokana na ile MTT na MDT ndio zitakuja hapa katika hii sehemu ya maendeleo. Na hii sehemu ya muhula ndio yale matokeo yaliyojazwa kwenye term, ima yawe terminal au yawe annual, ndio yanatokea katika column hii. Ikiwa somo la mathematics, basi ikiwa ulifanya mtihani wa midterm basi itakuja hapa alama, au monthly itakuja hapa alama, au monthly na midterm basi itachukua average itaweka hapa. Kisha itachukua average ya maendeleo na muhula, itachukua wastani wake utawekwa hapa. Kisha itasema huyo mwanafunzi kwenye hilo somo ameshika nafasi ya ngapi kati ya wanafunzi wangapi. Itaeleza na itaeleza daraja lake, kisha itatoa maoni kwa ile daraja aliyepata. Hivyo hiyo ni sehemu ya kuchambua maendeleo ya mwanafunzi kwa kila somo. Lakini si hivyo tu, kuna sehemu ya tathmini ya ufaulu ambayo inaeleza jumla ya alama za mwanafunzi na wastani wa mwanafunzi ambao mzazi anaweza kuona. Lakini pia itatoa nafasi ya mwanafunzi katika darasa lake, ikiwa mwanafunzi huyo ni form 1 ambayo lina mikondo minne au mikondo miwili, basi itatoa nafasi yake ya ujumla, nafasi yake ya ujumla katika darasa, lakini itatoa nafasi yake kwenye mkondo wake, nafasi yake katika mkondo wake, na utataja huo mkondo ambaye yeye anasoma, ambao hata huku pia umetaja huyo mwanafunzi anasoma mkondo gani. Lakini pia ripoti inaeleza division ya mwanafunzi na pointi zake. Kwa mfano mwanafunzi division 4.29. Hivyo ni vitu ambavyo vipo katika tathmini ya ufaulu wa mwanafunzi. Lakini kama ambavyo tumeangalia kule, kuna sehemu ya kujaza tabia ya mwanafunzi na taarifa ya ziada ya mwanafunzi, kama ambavyo tuliona kule mwanafunzi alikuwa na wastani wa C, lakini kulikuwa na taarifa hii. Tabia ya wanafunzi ni C ambayo ni wastani, lakini pia ana tabia ya utoro wa mara kwa mara na kugomea viongozi wake na walimu. Huu ni mfano wa taarifa ya tabia kuhusu taarifa ya tabia ya mwanafunzi ambayo anatakiwa akaione mzazi. Lakini kutakuwa na jina la mwalimu wa darasa hapa na sahihi yake, na jina la mwalimu wa darasa kutokana na ule mkondo aliokuwepo, na yale maoni ya mwalimu wa darasa yatakuwepo hapo. Na hapa itafanya description ya madaraja namna yalivyotumika. Kwa mfano kule ukiwa mbadilika mzazi inakuwa au A imeanza mpaka ngapi, basi itaonyesha hapa kwamba okay, kumbe A imeanzia hii, imeanzia hapa, imeanzia 75 mpaka 100. Na kule ukibadilika mzazi ataona pale. Hata kwenye sehemu ya division mzazi pia ataona. Lakini kuna sehemu ya maagizo kama ambavyo tuliona kule sehemu ya maagizo kwamba shule imefungwa, tarehe itawekwa hapo, tarehe ya kufunga kama ambavyo utaweka kule kwenye completing report na tarehe ya kufungua, na zile sehemu ya maagizo ambayo pengine kama yapo itawekwa pale. Kisha kutakuwa na jina la mkuu wa shule na sahihi yake na yale maoni ya mkuu wa shule. Lakini si hivyo tu, ripoti hii katika mfumo huu wa O Level ina sehemu ya feedback kutoka kwa mzazi. Kuna hii sehemu ambayo imeandikwa, imechorwa kwa mstari na kuna alama ya mkasi hapa. Hii sehemu ambayo mzazi anaweza akakata akaweka maoni akarudisha shuleni. Akaweka maoni akarudisha shuleni. Kwa mfano maoni ya mzazi au mlezi, ataandika maoni yake pale, ataandika jina la huyo mwanafunzi, huyo mwanawe, na huyo mwanafunzi yupo kidato gani. Huyo mzazi ataandika jina lake hapa, kisha atapiga sahihi na tarehe ya alivyoandika maoni, kisha mtoto atarudisha shuleni kwa ajili ya kuyafanyia kazi. Hiyo ndio ripoti ya mwanafunzi. Kwa ujumla wake, ndugu zangu, mfumo wa O Level ndio huu. Mfumo wa SARPS O Level ni huu, ni mfumo ambao ni bora sana, ambao unaweza nahisi unaweza ukakufaa kutumika katika shule yako. Ni mwepesi na ni mwepesi na rahisi kutumia. Hauhitaji maarifa makubwa sana ya kutumia Excel. Kwa yule mwenye kuhitaji, namba za simu zipo mbele yenu, awasiliane nasi kwa namba hizi za simu ambazo zipo hapa, au atembelee katika blog zetu hizi kwa ajili ya kufahamu mengi zaidi kuhusiana na mifumo hii yetu ya SARPS.